Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kweli baada Daudi akafika, daktari akaona naye, daktari nilikuwa naomba tu mtoto turudi naye tu nyumbani. Akasema mrudi naye mtoto kwa sababu gani? Tukasema sasa mbona mtoto mimi, na mimi nikasema mimi mtoto mbona sina mawasiliano naye. Mtoto nikifika tu haeleweki, sione anafumbua macho, sione anafumbua, nikifunua macho yake hivi ule weusi umelala chini, naomba tu nirudi naye. Akasema nyewe wewe mzazi, kwa hiyo unataka ubebe mtoto wako uzingizie kusema madaktari wamegoma kama mnavyoeneza maneno? Nikasema hapana, mimi naomba tu. Akasema baadaye akatukuta kama tumechanganyikiwa. Akasema mnipe siku 3.
Dokta huyo
Nipe siku 3, nikishindwa mtawapa mtoto wenu muende naye, lakini mnipe siku 3 Daudi atapona.
tawaambia
Nikasema kama ni siku 3 basi ngoja tuvumilie.
tuvumilie.
Akasema mimi siwezi nikamtoa, au nikamtoa mtoto pale, ndio nakubali, nikimtoa mtoto pale anakufa, nataka afe mwenyewe. Siwezi nikamtoa kwenye mashine mtoto huku sijaona amenani, amebadili, amenani, mpaka nikuta amepoa, ameacha nani, ndio ninamtoa hivi hivi mpaka nikute mashine zangu zimegoma, nitamtoa hivi hivi, siwezi kutoa mimi, sija kumuua mtu hapa.
Ndio mtamtoa.
Kweli ya usiku hawakulala, madaktari na wakaitana wote, wakaja pale wakazunguka pale, walivyozunguka wakaniambia wewe unasali dini gani? Mimi nikasema mimi ni Mkristo. Akasema, akawatangazia humu ndani, tulikuwa si wamama wengi tu, akasema hivi humu ndani hatuhitaji mtu kulia. Kama we ni Muislamu sali Kiislamu, kama ni Mkristo kuna Biblia, kuna Qur'ani, muendelee chukueni, ende kama hujui kusali imba nyimbo za dini. Ndio tunachotaka, ushirikiano wa namna hiyo. Basi mimi nikasema sawa, kwani sikuweza hata kuimba nyimbo zote. Basi mimi nikawa nazunguka, siwezi.
Umekaa tu.
Nazunguka nikawa kama nimechanganyikiwa. Nikasema mimi mtoto wangu hawezi kufa. Yaani nikiangalia hivi makaburi narudi ndani. Sasa nilikuwa sisi tunakaa gorofani. Tunachungulia hivi narudi ndani.
Unaangalia chini.
Nikasema mimi mtoto wangu hawezi kufa. Nikamwita daktari, mimi maziwa yananiuma. Nimekamua, nimechoka, maziwa nimevimba, naumwa, na mimi nikapata homa kali. Wakasema leo kwambia nani? Yaani hayo maziwa ukamui, mwaga chini yote. Hakuna maziwa kuvimba, bana nikusikie kesho unaniambia maziwa yamevimba. Kamua, mwaga chini yote. Kwa hiyo nikawa naendelea napata maumivu makali, nakamua maziwa na mwaga.
Vile ni kwa sababu mtoto anyonyi, si ndio?
Ndio, na inatakiwa anyonye, na sio kwamba nimwachishe. Nikawa hivyo hivyo. Basi nikawa nimelala, nikapitiwa na usingizi. Wananiamsha nikawa sisikii. Kumbe mimi nikawa naotaota ndoto tu. Basi ile baadaye daktari akanipiga, akaniambia umekuja kulala hapa Mama Daudi. Sasa unalala? Wewe si ndio ulikuwa unahangaika? Nikasema nisamee. Nikaamka chapcha, haya tunataka ukamue maziwa haraka. Nikatetemeka haraka haraka, kikopo sikioni. Vikopo vile vya kupimia maziwa sivyo, nimechanganyikiwa. Nikajua tayari mtoto wangu kumbe fanya nini? Ameamka. Nikakamua haraka haraka maziwa, nikasema daktari haya hapa. Nikasema naomba basi niingie nimnyoshe mwenyewe. Akasema hapana, baki huko huko. Ndio akachukua maziwa, ndio akaanza kumtia, anatumia mipira puani. Akapeleka maziwa kwanza, akasema rudia tena. Nikarudia tena nikajaza. Akasema uhakikishe kile kikombe kile cha kama robo, nusu ya robo kiwe kimejaa. Kwa hiyo nikakamua maziwa yakajaa. Yalipojaa nikasema mbona wamesema yakipoa yana nani yanaharibika. Amesema nani aliyokuambia maziwa yakipoa yanaharibika? Wewe kamua jaza hapo. Hata jazaga yapoe wewe ukatukamlie. Kwa hiyo nikakamua.
Dokta ni mkali kidogo.
Ndio anakuta mimi ni kama ni mzembe wenyewe Afika saa 9 usiku akaniambia Mama Daudi njoo.
Anakuwa nimekuelewa.
Ndio nikafanikiwa kuonana na Daudi, sikuamini macho yangu.
Anatingishika kidogo.
Anahema, naangalia kule kompyuta nasoma, nashika mapigo moyo yale. Sio ameamka. Ndio anapumua sasa, namsikia mapigo ya moyo yanafanya kazi nini na nini.
Kwa mbali.
Basi wakasema sasa, wakamrudisha kule tulikuwa tunatumia mitungi ya gesi. Kwa hiyo mtungi wako mpaka uishe unabadilishiwa. Ndio wakauleta mtungi kitandani kwangu, wakamtoa kule, wakaniletea mtoto hajapata fahamu hivyo hivyo, lakini ana hema, maziwa nampa na nini.
Akakuja kupata nafuu, akaamka. Kwa mara ya kwanza wakaniambia Baba Daudi kasage unga wa uji, na unga tulikuwa tunatumia uji wa mchele, tunaloweka, tunasaga kama vitumbua.
Wa uji. Sawa, yeah.
Kwa hiyo ule unakuja soft laini. Kwa hiyo ndo analeta Baba Daudi, tunakoroga tunampa. Tulivyokuja kumpa akawa na uji kwa mara ya kwanza akaweza kuweka mdomoni mwenyewe na kumeza. Ni miezi 5 ndo akaja kuweka mwenyewe uji, tukampa pale uji akawa anakunywa.
Hiyo baada ya miezi mingi sana.
Basi wakasema sasa kwa vile anaendelea vizuri, kilo zake ni mbaya, akachukuliwa pale. Kwa hiyo maana kule tulikuwa tunaenda kukapima, maana hata kupima kwenye mzani tulikuwa tunapimia ule mzani wa nyama. Kwa hiyo nakuwa na ile karatasi ndio.
Alikuwa mdogo kiasi hicho.
Tuna hapo ana mwaka, ana miezi 9. Tunabeba karatasi ile zile zalimu. Kuna unakuwa nazo. Kwa hiyo unabeba, sio kwamba mapito nilikuwa nayo pe wako wengi. Tunabeba kazi tunapeleka kule mzani ule wa nyama tunatandika na kaingiza mle.
Unakaweka hivi.
Wanaangalia, napewa na maziwa ya soya. Kwa hiyo yale maziwa ya soya ndio kazi yangu ya pasha kumnywesha. Nikufika siku ngapi ndo akapata hicho kipindupindu.
Aha, bado tunaumwa na kipindupindu kikaja.
Ndio.
Mabadiliko yalikuwa yanaonekana.
Ndio.
Nipitishe alipopata kipindupindu.
Nilipopata kipindupindu akaanza kuharisha mfululizo maji nini na nini, wakaniambia tayari ameshapata kipindupindu, kwa hiyo unatolewa mama unarudishwa kwenye wodi la kipindupindu, hawachangamani na wao watoto wengine. Nimeondoka nimeingia naye kula, akalihamisha nikapelekwa kule kwenye kipindupindu, wakaniambia kwa hiyo sasa humu ndani uruhusiwi kutoka na nguo zako zote kama mtoto amechafua ni kuweka kwenye kita 10 kufulia. Kwa hiyo hata mtu kuanika zinapigwa dawa zinaanikwa huko nje, na mimi siruhusiwi kutoka tena nje nisije nikaambukiza watu wengine. Akawa na nani sasa, siku nikaona Baba Daudi arudi, kumbe wakati analeta chakula gari ahisi kama imeviringika mpata ajali.
Akagongwa.
Ahisi ilichochoa.
Ikamgusa.
Wakaviringika wakaanguka.
Aye alikuwa ndani ya ice.
Ndio.
Ehe.
Nikashangaa mbona Baba Daudi leo anachelewa kurudi, chakula cha mchana hakuna.
Baba Daudi alikuwa anakaa wapi? Kutoka Muhimbili.
Makongo kwa ndugu yangu, ni dadangu, mtoto wa mamangu wa mkubwa.
Mako. Ni nani huyo? Dadako kabisa. Okay.
Ndio.
Ehe.
Kwa nikashangaa, nikabaki tu. Ndio jioni ile nafika nakuta na majeraha nini. Mama Daudi, namshukuru Mungu tumepata ajali, lakini mimi sijaumia.
Kwa hiyo siku mchana tulishinda bila kula.
Ndio.
Hey, pole.
Nimepata ajali. Akasema hamna, na michubuko tu. Akasema nguo hizo hapo, sina cha kunania. Akasema Mama Daudi, mimi sasa sina hela. Kwa nipige simu labda watu watanisaidia. Akapiga simu kwa Makambako, jamani mwenzenu nimeishiwa, naomba mnisaidie. Kwa hiyo wakachanga changa, ilifika kama 30,000, tukaendelea kula. Baada ya hapo tukaishiwa fedha na tuliishia hapo, watu misaada ikasimama.
Daudi anaendeleaje hapo?
Hapo Daudi tulivyotibiwa kipindupindu akaja kupata nafuu.
Amekuwa yuko sawa sawa.
Sasa mle ndani akasema, wakawa wananishauri bwana ondoka hapo utapata tena magonjwa, pana magonjwa nini na nini.
Matatizo mengine
Kwa hiyo mimi nikaenda kwa daktari, daktari mimi naomba ruhusa nirudi tu nyumbani, ila nakaa jirani. Akasema dawa afya ya Daudi hairuhusiwi kutoka, uzito wake bado ni mdogo, yuko kwenye hatari.
mdogo
Akaniambia hapana, mimi naomba nirudi tu nyumbani, mimi nakaa kama Makongo, basi nitakuwa nakuja kumjulia hali ya hewa huku sio nzuri. Akasema hapana. Nikamfuata mganga mkuu. Akasema hivi jamani, kwa nini msimruhusu? Akasema huyu ana changamoto nyingi hapa, alikuja hapa sasa anang'ang'ania kuondoka huko. Akasema hapana, mumruhusu, mwandikieni barua, mpe tarehe ya kurudi, aende, kama yuko jirani hapa basi atarudi, mumuondoe hali ya huku. Na huyu mtoto hata kama hivyo muelekeze basi, kama wana hela wao wanakuja kuchukua maziwa, maana kula maziwa yale ni ya soya yako tofauti, yana harufu sana. Kwa tunachukulia pale, mbona wengine wanakuja kuchukua maziwa huku? Nikasema sawa. Yule daktari akasema basi baada ya siku 4 barua yako itakamilika.
toka
Ndio. Kwa hiyo nikavumilia baada ya siku 4 pale. Kwa hiyo tukawa tumebaki pale, tukapewa ruhusa, tukawa tumerudi nyumbani. Tumekaa kule ndani ya kama mwaka ndio tunarudi naye.
kule kule.
Yaani kutokana na yeye amefunga mwaka.
Okay.
Tumefika pale akafika kilo 2 na gramu 3. Ndio tunarudi naye Makambako.
Hiyo ilikuwa mwaka gani tunarudi Makambako sasa?
Ilikuwa 2000 na
2012.
ndio.
Tunatoka Dar es Salaam tumechanganyikiwa, mtoto haeleweki, hatuna hata mia. Niambie tulipofika hapa tulianzia wapi?
Jamani, mimi nilipofika sehemu ilikuwa ni wapi pale? Nipo ugua njiani. Rwambuyuni sijui.
Pale kwenye ile sheri mtu alikaa
Ndio sheli kama yeye.
Nikaja kupata na mimi kuja kunigundua ni dalili za kipindupindu nikapata.
Na wewe ulionekana umerudi na kipindupindu sasa.
Ndio, ndio, ndio.
Mbuyuni. Ndo tunarudi sasa. Ehe.
Ndo nikapale wakasimamisha gari. Ndo wakanikimbiza kwenye msikiti mmoja, hali yangu ikawa ni mbaya. Nikasaidiwa pale.
Ruaha Mbuyuni.
Ndio.
Ilibidi mshuke kwenye gari.
Ndio, gari lilisimamishwa, tulipanda gari ya Upendo. Lilisimamishwa. Kufika pale wakasema na si hapa tupate muda kuitengeneza tengeneza siku na trafiki gani. Kwa hiyo mimi wakanitoa pale wamama wakaenda kunisaidia pale, wakasema sasa hapa tukuvalishe kisepe. Nikatengenezwa vizuri.
Tayari hali ishaharibika, unaalisha vibaya mno.
Ndio. Nikawa nimefika, tulivyofika hapa likawa ambayo kanishusha hapo stand, nikaunganishwa kwenda ile Mbola.